Ulikuwa umehisi Rayvanny ushawishi wake umeweza kuishi barani Afrika, basi nadhani natakiwa hiyo kauli uweze kuitengua mara moja, kwa sababu alichokifanya ndani ya Sudani Kusini ni jambo kubwa ambalo kila mmoja limemwacha mdomo wazi. E bana, kama unavyotambua sasa hivi Rayvanny yuko na tour yake ambayo mwenyewe ameita kama Global Tour, akipanga kukutana na mashabiki zake sehemu mbalimbali na kupiga nao, kuburudika nao, kuweza kuwaimbisha na kufanya vitu vizuri vyote ambavyo tunaamini kila msanii anatamani kukutana sana na mashabiki zake. Lakini this time around Rayvanny ameenda kumshangaza kila mtu, kwa sababu wakati wengine nasema Rayvanny sasa hivi anachokiimba hakuna kitu kinachoeleweka, imekuwa tofauti kabisa kwa hichi ambacho leo kimekuja kuonekana kutoka kwa nguli ambaye yuko chini ama mmiliki wa lebo ya Next Level Music. Nadhani Rayvanny anazidi kuaminisha watu ya kwamba ile top 3 ambayo mlikuwa mmeniondoa na kumweka Marioo na kumweka nani sijui Mbosso, inatakiwa muweze kunirudisha tena, kwa sababu kama kuna msanii mwingine ambaye mmemweka anaweza kufanya hiki ambacho nimekifanya, basi mleteni aje kuonesha. E bana, Rayvanny alikuwa ndani ya Sudani Kusini ama South Sudani, alikuwa na show yake kwenye uwanja wa taifa wanaita Juba National Stadium. Huu uwanja unabeba watu 50,000, sio 1,000 ama 2,000, yani moja, mbili, tatu mpaka wanafika namba 50,000. Ni namba kubwa kwelikweli kwa mataifa ya wenzetu, kwa sababu sio msanii ambaye ana asili ya South Sudan ama ana undugu na watu ambao wanatoka kule Sudan Kusini. Lakini moja ya manguli ambao aliwahi kufanya hiki kitu ni Diamond Platnumz ambaye pia alisimamisha kwelikweli Sudan Kusini. Yeye alijaza namba kubwa sana ya watu. This time around imekuwa kwa Rayvanny ambaye ameamua kupita kwenye njia zile zile ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazipita na kila mmoja akaenda kumpongeza. Sasa Rayvanny ameweka hesabu ambayo watu itawachukua muda mrefu kwelikweli kwenda kuifikia. Mimi nisikwambie maneno mengi, ngoja nikakuache na hii kipande ambacho Rayvanny akiwa anaingia kwenye stage na kuonesha performance kali. E bana, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za Instagram. Aha, kote tunapatikana kwa jina la Locha Media. Bye bye. Ngoja nikuache na hiki kionjo Rayvanny akitumbuiza huko ndani ya Sudan Kusini. Bye bye.